Billboard imeshirikiana na tamasha la muziki wa Afrobeats Afro Nation kuanzisha chati za kwanza za Marekani za muziki wa Afrobeats. Taarifa hiyo imetolewa na Billboard jana Jumanne. Chati ya Billboard US Afrobeat Songs itaanza kuonekana kupitia billboard.com Machi 29 mwaka huu. Chati hiyo itakuwa na orodha ya nyimbo 50 za Afrobeats maarufu nchini Marekani kulingana na streams kwenye majukwaa mbalimbali ya audio na video pamoja na mauzo ya downloads kwenye wauzaji wakubwa wa muziki. Yani wataangalia streams kwenye Spotify, Apple Music, Deezer, YouTube Music, Audiomack na kwingine. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mwanzilishi wa Afro Nation Obi Asika amesema hapa namnukuu, "Muongo mmoja uliopita Afrobeats imelipuka kuwa kitu cha dunia na kuathiri utamaduni na mitindo duniani kote, na ninajisikia unyenyekevu kuweka mchango wangu kwenye kukuza mahadhi hayo pamoja na watu wengi wenye vipaji na mapenzi makubwa. Kuna mengi sana ndani yake na jumuiya ambayo imekuwa kwa kuizunguka, na naamini ni muhimu kuwa sasa tukiwa na Billboard tupo na chati ya Marekani sasa ambayo inaakisi ukuaji huu na kutoa jukwaa kwa wasanii wanaoibuka kwenye kila bara kuonesha vipaji vyao kwa hadhira mpya." Mwisho kunukuu. Naye makamu mkuu wa rais wa chati na maendeleo wa Billboard Silvio Pietroluongo amesema hapa namnukuu, "Billboard inayo furaha kushirikiana na Afro Nation katika kuzindua chati za Billboard US Afrobeat Songs. Afrobeats imekuwa kwa kiasi kikubwa kama mahadhi nchini Marekani na tunajivunia kuzionyesha nyimbo zinazofanya vizuri na wasanii katika chati hizi mpya za kila wiki." So hii hapa ni habari njema sana kwa muziki wa Afrobeats. Naamini kwamba kwa kwanza zitatawaliwa sana na wa Nigeria, hilo kiukweli hatuwezi kuliepuka ama haliwezi kuepukwa. Lakini wao lengo lao wameanzisha kwa ajili ya muziki wa Afrika wote. Japo sio sahihi sana kila muziki wa Afrika kuita Afrobeats, lakini Marekani wanauita muziki kutoka Afrika Afrobeats. Kwa hiyo hakuna namna, kutakuwa na mapiano humo humo, kutakuwa na wasanii labda ambao watafanikiwa Bongo Flava humo humo, wa Kenya, mataifa mengine pia, lakini kiukweli wa Nigeria watatawala sana hii chati. Na ukiangalia mtu mwenyewe ambaye ni wa Afro Nation ni Nigeria, na hata ukiangalia pia lineup ya Afro Nation mara nyingi sana imejaa wasanii kutoka Nigeria. Kwa kweli naona kabisa kwamba Nigerians wata take over katika hii hapa chati, lakini ni ushindi mkubwa sana kwa muziki wa Afrika kwa sababu hii ni mara ya kwanza tangu Billboard ianzishwe kuwepo na chati za nyimbo 50 kutoka Afrika. Zimekuwepo labda Mexico na Marekani zaidi, lakini kwa kweli kuona kwamba Billboard ya Marekani imeamua kuweka muziki wa Afrika kama Afrobeats katika chati zake na kuitengenezea chati yake maalumu ni jambo kubwa sana, na hiyo inaashiria kwamba mkate wa muziki wa dunia kwa Afrobeats pia, kipande kile cha mkate wa muziki wa dunia, Afrobeats pia inayo nafasi yake ya kumega vizuri, au sio? Kwa hiyo ni wazi sasa wasanii wa Tanzania ama East Africa wapambane, wafanye kazi kwa bidii kutengeneza hits ili nyimbo zao ziingie pia katika chati hii, kwa sababu hawa watu bana hawataangalia tu kwamba wimbo huu ni mzuri sana. Hapana, wanachofanya ni kuangalia streams. Je, huu wimbo unafanya vizuri katika platforms za kusikiliza muziki ama vipi? Hakuna kigezo kingine zaidi ya hiyo, hakuna connection, hakuna lolote. It's all about numbers. Kwa hiyo kwa wasanii ambao wanafanya vizuri in terms of numbers, hii ndio sehemu yao. So tuone, nadhani hii itakuwa ni chachu pia kwa wasanii wetu Tanzania kupambana zaidi ili kushindana na wa Nigeria ambao wataitawala sana hii chati bila shaka. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.